Unaonaje hiyo hapo kwa upande wa Diamond? Unajifunza nini?
Na appreciate kazi zake, namkubali, nampenda, anaitangaza nchi, tuongee tu ukweli. Anaitangaza nchi. Mimi nachoangalia kwa Diamond sio tabia zake, sio kuzalisha wanawake au kufanya hiki kufanya hiki. Nachoangalia kwa Diamond ni jinsi gani anaweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kiukweli anaupiga sana mwingi. So nampa hongera. Juzi alisema, jana alisema kama ananunua ndege, ila ndege itafika Tanzania imechoka. Kwa maneno ya watu. Mimi nampongeza alete ndege na siku kuzindua nitakuwepo. Nitakuwa na shela langu, bango langu kubwa sana pale la kuikaribisha ndege. Tuambie tu jina lake ipi ya ndege, mimi nifanye yangu.
Fanya
Ya, tunaikaribisha ndege na bango kubwa sana. Napiga ndani ya shela bango kubwa sana. Na hiyo ndege sio inaitwa Diamond Platnumz, nitaiandika hapa kwenye bango langu, nitakuwepo airport.
Kumpokea.
Tumsupport ya. Kwanza ifike mwisho tufike Tanzania, tuache unafiki. Blaza anafanya kazi kubwa sana. Umeelewa? Anaitangaza nchi vizuri sana sana sana. So tuabidi tumsupport. Ukiacha mambo mengine sio mara sio huyu mara yale ni mambo yake ambayo hata sisi huku uraiani huku tunayafanya, si ndio? Mwisho wa siku tumsupport. Yeah.
Okay, unahisi hiyo ndege ambayo Diamond Platnumz tayari kashainunua itakuwa ni chachu kwa wasanii wengine kuleta ndege zingine?
Diamond amejiwekeza. Biashara yule wanasemaga kwa sisi ambao sisi maskini tunajijua. Mimi hapa sasa nikipata milioni 10 siwezi kukaa nayo milioni 10 ndani, lazima ni invest. Lakini wasanii wengi wanategemea sana music. Yaani msanii anategemea muziki, yani akumbuka mimi kesho ni invest. Diamond alivyoingia kwenye music akaanza kuinvest. So invest yake ile sijui kwa sababu Wasafi peke yake, Wasafi Bet inamuingizia hela nyingi sana, Wasafi Media inamuingizia hela nyingi sana, basi sio na nini, sio Wasafi.com inamuingizia, ana vitu vingi vya kumuingizia nini. Hivi ile perfume ipo?
Haipo.
Karanga.
Hazipo tena sasa hivi.
Zile zimeenda wapi tena?
Si ndio hivyo, mkataba umeisha.
Zilikuwa sio za kwake?
Sijajua sasa.
Hivyo. Okay. Ana invest nyingi. So kununua ndege ni kitu cha kawaida. Kama amenunua magari ya gharama kubwa, kununua ndege anaweza ananunua, lakini kuhusu wasanii wenzie sijui, kwa sababu kiukweli, kwa sababu Harmonize ana invest gani?
Harmonize bwana naye anategemea kufungua radio huko kwao.
Tangu aiongelee mimi nipo nani miaka 5 iliyopita.
Si mikakati.
Anafungua. Basi tutegemee naye atanunua ndege huko mbele, lakini mpaka sasa anategemea muziki. Kiuno kikivunjika pale hamna kitu.
Ba nani zinakuwepo?
Nini?
Kajala si yupo.
Atamlisha. Okay, basi sawa. Tutegemee, mimi nashauri tu wasanii wanapopata chance wa invest. Wasitegemee mimi okay, nimepata leo milioni 3 4 na nachukua dem card na kuvaa su ni nini, ndio wasanii wanaanza sana kuvaa kuliko chochote. Kuliko kuinvest. So nawashauri wasanii wanapopata milioni 3 milioni 4, hebu invest vibanda vya Tigo Pesa viwe vingi vingi. Ukamata mwisho wa mwezi laki 3 laki 4 laki 5 kukuta una hela. Unaweza kufanya vitu vikubwa. Lakini sasa kama unategemea muziki tu toka hapo, afadhali Harmonize na nani? Chui ana Havana. Ya kwake ile?
Rayvanny.
Ya kwake?
Rayvanny.
Rayvanny.
Next level.
Ana Havana ile ya kwake.
Kwa.
Vitu kama tunavyohitaji. Na next level na next nini? Level.
Next level. Ana mgawa kali kabisa.
Kama hiyo. Ya Havana. Lini niende pale? Hivi po wapi kwanza? Mimi nakaa Buza sana. Ka. Nataka siku moja niende Havana angalau.
Kale kwa kijana Rayvanny.
Nikale. Yeah, nikale kwa Rayvanny. Yeah, tunataka tuwa support. Yeah, sika mimi mwenyewe. Mimi japokuwa naingia kwenye muziki lakini nina invest zangu, nina saruni, nina ofisi yangu nyingine ya masuala product. Ehe, nina mambo mengi kupitia mtandao wa kijamii na Instagram. Na sasa Instagram watu wanaona mara simu mara simu nini. So wanatakiwa tu invest, usitegemee muziki. Kutegemea muziki mara nyingi wasanii wengi wanategemea muziki wanafeli. Yeah.
Okay. Tumeshamwona kwamba Rayvanny pale kwa WCB ashajitoa kwa Diamond Platnumz. Resi kwamba amejitoa. Wewe kwa akili yako uliona Rayvanny atapotea huko mbele anakwenda au itakuwaje?
Apambane. Diamond sio mtu mdogo.
Pambane.
Yeah, kwa sababu mtoto akikua mwache akajitafutie riziki, lakini umejipanga. Katika watu wanaondoka pale kwa Diamond, Harmonize peke yake ndio kidume. Peke yake kapambana. Na tena kapambana, yani Harmonize kapambana vita vikali sana. Yaani sio kidogo. Mpaka sasa hivi Diamond kaeka mikono juu, makonde yule. Kwa hiyo akifanya naye huko anafanya. Huko Allahu Akbar na kuna Allahu Akbar. Huko kula sini si kula nini Yasini si unayepiga Yasini. So mpaka sasa Diamond kanyoa mikono juu kamwachia. So na Harmonize nani Rayvanny pia tumuombe.
Rayvanny.
Yeah, tumuombe.
Rayvanny amejitoa WCB Wasafi kilo safi na ameaga. Na alivyoaga amepewa mkono wa heri kabisa na pamoja na katika uongozi wake. Watu wakasema kwamba Rayvanny umetoka kistaarabu tofauti na Harmonize. Unahisi Rayvanny baada ya kujitoa hapo kuna kitu kingine ambacho kibaya kitamwendea kwake, labda atashindwa, atashuka kimziki kama hivyo?
Rayvanny wazazi wake unajua ni walokole sana. Mbeya hapo.
Okay.
Yeah, mimi wazazi wa Rayvanny nawajua. Ni watu ambao wa dini sana. Na ndio maana Rayvanny kidogo spidi zake sio kama watu wengine. Kama utakuwa mnaona Usma Demu sio nini nini Rayvanny. Wazazi wake wanamsimamia vyema. Unajua kuna kipindi Rayvanny wazazi wake walimtenga kwa sababu ya kuingia kwenye muziki, baadaye akamwambia okay, mtoto wetu hivi. So wazazi wa Rayvanny ni wale walokole sana, walokole sana. Wanamuombea usiku na mchana. So mimi nawashauri wazazi wa Rayvanny wazidi kumuombea. Yeah, na Watanzania wamuombee. Yeah.
Umeingia kwenye harakati za mziki, kuna lebo tofauti tofauti, kuna lebo ya Kings Music Record Alikiba, kuna lebo ya Next Level Rayvanny kijana kutoka WCB Wasafi, kuna lebo ya Diamond Platnumz Wasafi, kuna lebo ya Konde Boy. Wewe kwanza umeambiwa bwana, chagua lebo uende kufanya kazi, ni lebo ipi ambayo utatamani kwenda kufanya kazi?
Next Level.
Next Level.
Yeah, kwa Rayvanny.
Kwa nini Next Level?
Ni yule kijana hapo smart sana. Ana mambo mengi Rayvanny. Labda nikwambie Rayvanny ana mambo mengi, bado ni mdogo lakini hana mambo mengi. Angekuwa wengine, sio mbona kina Harmonize mara sio kaenda huko kavamia huku, mara sio Mwarabu, mara sio Mchina, mara sio Mjapani. Lakini Rayvanny kutaka kuhesabu wanawake zake, si unajua wawili tu. Si ndio? Tunaowajua. So ni smart. Ni smart. Natamani kukutana naye na I think nitakutana naye siku moja. Nitamwambia kama yupo smart sana. Yeah.
Okay. Kuna kitu cha kumshauri Rayvanny ili aendelee kuendelea kuitwa Rayvanny zaidi?
Aombe sana Mungu, familia yake muombe sana na Watanzania muombe sana. Namuona mbali. Yeah. Ila tu akazane sana kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Akazane sana. Kwa sababu kupigwa lazima apigwe. Unajua mimi naweza kuniaga kwa heri sawa. Lakini na nafsi yako ni wewe ndio kukomesha. So aombe sana Mungu. Yeah.
Hujapenda?
Yeah, of course. So wote ambao anaondoka anakuchekea anakupenda. Kuna mwingine hapendi. Diamond kuondoka kwa Harmonize kimemuumiza sana. Kumbuka mimi kuna miaka kati nyuma nyuma nipigie simu Diamond, kuna kitu nataka nifanye naye. Akaniambia no, ongea na Harmonize. Kipindi kile Diamond alikuwa anapokea mwenyewe simu. Ongea na Harmonize, unajua kila kitu Harmonize. Unajua Diamond alimpenda vibaya sana Harmonize. Na Harmonize anajua kama asili za uchawi, uganga, Freemason, sio nini, vote alikuwa anavijua. Umeelewa? Kama vipo anavijua. Mpenzi wa Harmonize sio nini, vote anafanyaje? Anavijua. So alipoondoka imemuuma. Mimi mwenyewe nishakaa na msichana alipoondoka nililia.
Ulilia sana.
Yeah, of course.
Kwa sababu ulikuwa unampenda.
Nilikuwa nampenda. So ile chuki ya Diamond sio kwa sababu anamchukia kiivo, no, chuki ya mapenzi.
Anamchukia kwa sababu alikuwa anajua kila kitu cha kwake.
Yaani kama kwenda kuzimu, kama kwenda kwa Mamposa, kama wanaenda sijui peponi, kama wote alikuwa anajua. Yaani alikuwa anajua. Na ndio maana Harmonize aliteteleka, lakini sababu alikuwa anajua njia za babake. Akasimama tena.
Kafuata zile zile.
Yeah, kama kuloga loga. Waganga wote anajua wa Diamond. Kama manabii wote, manabii wachungaji sana anajua. Yes, hivyo.
Ona kaenda nyumbani kabisa Mtwara mbuzi akalala pale.
Hey, la lazima wewe tukuondoka kwa Diamond mchezo. Diamond kigagule kile.
Okay, bwana, ndivyo tunavyomaliza na